Nimeamka nikiwa sawa, leo hivi sihitaji dawa. Oh, ni maombi siyo ndumba. Oh, ni maombi siyo ndumba. Oh, nilisemwa semwa sana. Oh, hatuoni yakitoboa. Oh, ni maombi siyo ndumba. Oh, ni maombi siyo ndumba. Siamini, oh, ni mimi. Siamini, oh, ni mimi. Oh, ni maombi siyo ndumba. Oh, ni maombi siyo ndumba. Last year nikimaliza mwaka nilikwambia I have two songs of the year that were my favorite na zilinibariki. Still up to this moment they are still my song of the year. Bado sijabadilisha, sijakutana na ingine yenye imezipiku kama hicho ni Kiswahili. Ya pili ilikuwa ile ya Redemption, and I had specific parts zenye niliishi kuimba. So mi nitaimba parts zenye zilinibariki. Wewe ukiona itakubariki pia utarudi uitafute ujue wimbo yote. Mungu wangu uliye hai, machozi yangu yamekuwa chakula changu. Tenda jambo katika maisha yangu, watesi wangu wafahamu na wakujue. Tenda jambo, nena neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na waja wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Immanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati. Kwa waliokosa utulivu, umetamka shwari wakatulia. Kwa waliochoka ukatamka, nitawapa pumziko wakastarehe. Kwa walio na kiu, umesema njoni mnywe wakaburudika. Kama mti ulokatwa na kuchipuka tena, ukilitaja jina lake tanawiri tena. Lipi asiloliweza tamkapo, hata sasa atasema na litatendeka. How are you good people? Welcome to today's video. Thank you so much for those who have been watching my videos. Tutasonga, tunaenda tukienda. We are still moving. So kama kuna mtu rafiki yako hujashare na yeye hii channel, sijui unangoja. You have very few seconds za kushare hii link kwake, alafu ndio urudi watch hii video. Yeah. So kwa video ya leo nimekuja hadi na Mwakenya. Video ya leo, it is about what I have learned all through in my work experience. Vile tangu nianze kufanya kazi, what I have learned all through. And not just any work, I'm very specific about the profession. In short, ni what I've learned in my teaching profession and my workstations mali nimefanya. So stay tuned, maybe you might get something ama you might find kuna kitu sijalearn, utanifunza, uniandikie comment section na mimi nikafunze wenye nitakutana na wao where I am working. So nitaanza, I won't be mentioning like the name of the institution, but I'll mention the lessons learned, and if possible nitataja mwenye alinifunza. If it is not, well, get the lesson. Jina tutasort baadaye. The first thing I learned in my first institution where I was, I learned how to pray. You don't just throw words anyhow. Okay, the person didn't teach me individually, but from what she was doing, huyu ni teacher Sharon from my first school. What she was teaching, I happened to get something from what she was doing. So how to pray hapo nililearn, because we at times just throw words, tuombe tu tumalize, we do our things. Hapo I'm grateful for that, nilijifunza kuomba.
She told us this: when you're praying, always learn to ask for God's favor. Remember, everyone is requesting for things from God. Tuko wengi. Na sasa ndio ifike ni wewe unaipewa. How do you ask for it? Yes, God answers prayers, but how do you ask for it? Always ask for God's favor upon your life, and He'll always answer you. God is a very faithful God. Another thing I learned from there ni about administration. I happened to work as the tutaita stand-in. I stood in for the deputy who had gone for maternity leave, so nilifunzwa administration, how to handle parents and how to handle like the whole school, because when they were not around, you are left in charge. We ndio kusema hapo. So when things are messed up, you are held accountable. So nili learn administration, something that si wengi huwa wako willing kufunza na si wengi watakupea opportunity ya kujifunza. Hiyo nilisoma kwa our head teacher who was called Mr. Simon Onsongo. Yeah, he was retired, so akakuja hapo. I learned that from him. Na pia he gave me opportunities to venture into different fields, like being an MC. Na hii MC ilianza back then nikiwa group ya Kapa. Nilichochwa na rafiki yangu anaitwa Praxidis, whatever. Aki Chep, unajua jina yako, Cherop. Praxidis, whatever. Ni ako tu na jina ngumu. Tulikuwa tunamuita Prax, wewe shika Prax, achana hiyo ingine ilikuwa inatusumbua hivyo. Aliniambia I can make a good MC and I never disappointed. So the first graduation I did as the nilifanya party entertainment, the fashion show. And then the second graduation I got the privilege ya kukuwa MC for the whole event. So hii ni ile yenye ukibo as an MC, the whole event inakuwa boring, ile yenye itaenda na jina yako. Hiyo MC alikuwa na bo, so hatasema ni event ilibo. I got a privilege to do that. Hiyo ni kitu I had never done and I'd never thought I'll ever do, but I did it and I felt so proud of myself. Ingine ni I learned how to live with people, especially when you come in as a new person in a working environment. Na not just as a new person, maybe you're doing something extra yenye haiko inafanyika hapo. Unakuwa ukipigwa vita. You've worked in different places, I'm sure you can tell. Ile yenye kuna wale wamekuwa hapo, they'll be like, we have been here, we've been working here for years, so umekuja, who are you? Who do you think you are? What do you think you can do yenye hatujaifanya? We have experience. Actually, that is the word they use. Tuko experienced. When ndio umeanza kazi. So you learn to work with such people, because anything you do ni sasa hapo unakuwa kierere, not really hata kierere. They tend to be against you. They don't take your suggestions. Ile ya unatuambia kaa nani. Yeah, especially kama umefika auisemi from an authority perspective, we si kiongozi, we ni just a regular. Kwanza unaitwa regular teacher, unaniambia nini? Yeah, because hey, they'll just gossip hapo, uko tu hapo, mtu anaongea to demoralize you. But then I learned to work with such people. Mimi nilifika mahali mpaka my books are being hidden ndio ulipe. Sasa watakuframe with all kinds of mistakes. So I learned how to live with such, because that person mwenye alificha kitabu yako, hata akirudisha, you'll have to work with them in harmony and you'll still have to talk with them, especially if you're working with them as a co-teacher. Bado lazima tu mta have to interact in one way or another, lazima mwork as a team. So despite everything they'll do, you'll still need to hold your face up high, smile at that kid mwenye amekuja umfunze. Yeye hataki kujua kama vitabu zilifichwa, hataki kujua if you're going through hell in that staff room of yours, or they don't care. Yeah. So hiyo hapo lazima tu. So nililearn kukaa na such people. So what I used to do, you just stick to your lane. Yes, they come to your lane, but Unakwama nayo. Otherwise hakuna mahali utafanya kazi. So na hakuna mtu mwenye ako willing kukufunza, or rather ukifanya mistake, nobody is willing to tell you this is the right thing to do, this is the right path to follow. So hapo ilikuwa ni you fight for yourself. Sasa ni actually they refuse to teach you, but when you do something now they have now to be sent back to you to learn from you, of which as much as watakuja kuna venye tu bado. Aya, so as years went by, I also got an opportunity to work at a different station where I got to venture into different fields. I was given an opportunity to teach a candidate class, which made me so happy. Nilifunza class 8 na grade 6, ile yenye you feel nice when you're teaching a candidate class. So na pia sasa unajua hapo macho yote ni kwako. How will they perform? You said you've been teaching, you have experience, so let us see in these kids when unaenda kufanya exam. It was also nice. Sikuwa nimewahi fikiria nitawahi funza class 8, cause pia tukitoka college watu wengi wanajua we end up teaching the lower primary. So mtu akisikia unafunza class 8, they are like, "Hey, uko sure class 8?" So that was the last class 8 kwa hiyo mwaka, na nilifurahi sana. I was very privileged, nilifurahia. The management believed in me, na also I got to learn that people are able differently. I met a head teacher who taught me that you don't need to really sack your employees unless imefika ile extreme. Like in the teaching profession, these people, you just guide them and they follow, unless mtu amue tu like hata cooperate, that is when inafika ndio utafikiria kumlay off. So hiyo ni kitu nililearn, cause in most institutions inakwanga if you're not competent, they don't plan on how to help you out or nurture you. Ni wakuondoe, they get somebody much better, of which, okay, mtamuondoa, what if you get somebody who is worse than the one who has just left? Na pia nikisomea, I did accounting, nikisomea principles of management, I learned hiyo ya ways of improving your ni quality of work, hata sijui nimeanza kusahau. Like you train your employees, wapeleke training, let them do that, na itawasaidia na specification. Kama mtu ako na kitu yenye anaweza ifanya vizuri, you don't force them into what they cannot do. Let them do the things they do best. Kama mtu ako best in games, mweke kwa games. Kama mtu ako best in languages, mweke hapo, and they'll give you the results you want. You don't train them and you expect to find people who will give you good results. Hata nimekumbuka ilikuwa ni ya labor, about the labor, your employees hapo. If you train them, you will get the results you want. But if you think of getting those who are already experienced, those who will just be doing things and you're happy, umepotea. Wale wenye uko na wao, you use those people to make your own empire. Don't expect others to come from out wametrainiwa kutoka huko wakuja kubuildia empire yako. It won't work. Something else that I learned is about teamwork. Na nikakuja nikalearn hii quote nilikutana nayo na ikakuja ikamatch what I had experienced that time. Where there is unity, God commands a blessing. As much as kuna ile ya I want my class to be best, I want this to be best, if there is no unity, Because this one tulikuja kuexperience after we've worked as a team and tumeanza kuona matokeo, like the performance ina improve, the management is adjusting, kuna motivation mnapewa ile ya since you act in unity, kuna vitu zenye hamngeweza achieve, but sasa mmework as a team, kuna vitu mna achieve, mnaona the environment inaanza kuchange. Si ile yenye unakuja and you wonder, where am I? You make your own heaven, and we really made it, na I was so glad because mkiwa kati kila mtu ako huko, oh, mimi nasukuma yangu peke yako, Peke yako uliambiwa united we stand, divided we fall, ukadhani ni mchezo. Try going alone, hauta succeed. But if you work as a team, saidia huyu, saidia ule, things go smoothly. And actually I saw a great, great difference, and I was so happy that I got to learn this at that time. I really needed it at that time. Si ile yenye nilikuwa mali nobody is willing to help you out, ufanye makosa kitu hujui, you have no one to ask. At least I got to learn that saidia mtu, actually you don't lose. This reminds me of primary school. Tulikuwa tunaambiwa mtu kama hajui, kama ni hesabu, mwelezee, ataipata na wewe utaendelea kushika. Kuna watu macho pia hapo ungewauliza swali. Ukimuuliza they try to hide. Actually we had one mwenye alikuwa anaficha textbook ndio msiipate msome, ile ya mkisoma mtamshinda. So in hiding this, hata nashangaa kwani alikuwa anadu. So we were taught this in primary school, but wengi huwa wako too selfish, too greedy, like everything is theirs, like yeye ndio aonekane, you are the best, you are the best. Ilifika mahali nikalearn hii: if you find yourself like you're the best in everything mahali uko, then you are in the wrong place. Like kila kitu inafanyika wewe ndio uko fiti. You are in the wrong place. Get somewhere where you can be challenged to grow and do things much better. Ati wewe, oh, best in games ni wewe, best in music ni wewe, best in academics ni wewe. Umepotea, kumaanisha you are learning nothing. Actually zinadrainiwa kutoka kwako. And that is okay, niliwahi ongelea but hiyo acha tu niseme, and that is among the many reasons yenye ilifanya nikatoka kazi yangu ya kwanza nikiingia ya pili. Like I felt I'm not growing anymore. Na tulisema growth and change is inevitable. I really needed to grow. Nilifeel ile okay, I'm not learning anything anymore, I'm not gaining. So niko pale nimefika, in short nikaa nilikuwa nimefika elastic limit, nikaona I have to change. And indeed I learned a lot after that change. Now ni hard kuaccept, like sasa ni ile wengi watafikiria ni madharau or something, but I had to resign in my first work niingie ingine, because I felt si learn anything na there is nothing new I can offer to the institution apart from many other things. Those were the main, because if at all unajijua, inafika mahali you start realizing we sisaidiki, and that was me. So nikafika ile the period ya the December holiday, walimu tuko na holiday refu. So I happened to be following the big six right now, the akina Butita, Njugush, Mkurugenzi, Bi Mkurugenzi, Sele, yeah, that team na Phil. So from them kuna ile yenye walikuwa wanafanya the making of the TTNT. In watching their videos I got to learn something from Butita. Nililearn like hiyo mambo ya teamwork. No, ilikuja kujoin na hii yenye nililearn kutoka kwa teacher wetu anaitwa Teacher Ben. Yeah. Prayers na hiyo mkiwork as a team, maybe na ile networking, umeleta huyu, umeleta ule, and you're working in one area, we have different parents. Mzazi wangu ananiombea ni succeed, mzazi wako anakuombea usucceed. So if we come together and work as a team, imagine hizo maombi zote, maombi ya mzazi wako, ya mzazi wangu, inafanya ile place, the working area, things just become successful just out of the blues. Na ni juu tu mlikubali kuja pamoja, mwork pamoja. Hiyo working together, those prayers ya kila mtu na plus wale employees. Sasa unajua wazazi wanatuombea, alafu na sisi wenyewe tunaombeana. Kama nilifika mahali tukaulizwa, we were learning stewardship kwa makambi, tukaulizwa, do you really pray for your bosses? Cause yes, uta complain hajakulipa salary on time, yes, uta complain kuna vitu wafanyi, hajakuongezea mshahara, but then do you really pray for them? Cause You are ever complaining, oh, hii kazi inakaa inafanya inafanya, but umemwombea, anakupea, si umuombe azidi kupata nyingi, ama shule ikue kama ni shule, ama mahali unafanya kazi, you grow ndio mpate zile facilities and the things that you need, ndio akuongezee mshahara umekuwa ukitaka. You keep blaming the employer, yet you don't pray for them. So ile maombi ya kuombeana, like you pray for your colleagues, then the parents pray for you, and the people you are working for, maybe sasa like in my case ni wanafunzi. Ukifanyia yule mwanafunzi kazi nzuri, mzazi wake ataombea huyo mtoto wake na aombee mwalimu wake mwenye amemsaidia, na ile maombi ikifikia mwalimu wake inarudi back kwa mwenye shule. You keep muna grow the networking and the unity, that teamwork. And I'll repeat, where there is unity, God commands a blessing. If you're working hivi, kila mtu in their own world, trust me, hapo ndio kampuni zinaanguka, hapo ndio kama ni singing group zinaanguka, mashule zinaanguka, and you wonder what is happening. That is exactly what is happening. So in that period ya kuwatch what I've learned from Butita, hiyo ya kuomba, yeye yake ana grow. Hata ndio ile alisema hata ukimpiga vita utawezana, cause the many people he has employed kwa SPM Buzz wanamuombea. So ukimpiga yeye vita unaumiza wale wenye wako chini yake ambao ni wengi. So imagine kuna mzazi mwenye anaombea Miss Kithinji, kuna mzazi anaombea Kido na wale wengine, na hii team zenye anawork nazo sasa hii anawork na kina the Big Six. Imagine all those prayers zote zinarudi kwake just because of that one thing that he did, hiyo ya kuleta watu they work as a team under SPM Buzz, under the Big Six, under the TTNT ile ya Njugush, inawafanya wana grow. So on that note ya kuwatch how akina the Big Six, nilikuwa nafuatilia pia Obinna. From Obinna I learned the positive vibes and the positive energy. He's tutamuita ni kama ni champion ama ambassador wa positive vibes, atakangi ma negative energies around. Na they say energy is transferable, so yeye anakuwaga ni mtu ako psyched up. So this, after learning this from Obinna, ile ya ukiingia, the energy you come with it ndio ile ina spread kwa wale wakazi wake, wanachangamka. And I've seen the same with my current boss anaitwa Douglas. Akiingia from the gate utamsikia anaingia amechangamka, utasikia hello, good morning, nini nini. Kuna kaenergy fulani ameingia nako, positive vibes, and he is always against the negative energies. Ile yenye ukikuja ukiongea anything negative, hiyo nayo hapo, kama unataka mkosane, kuja na hizo ma negative energies, wale wa haiwezekani, haitafanyika. He is usually against that. So kidogo yeye na Obinna hapo nililearn, nilikuja kuiona yenyewe indeed it is working, cause inakuwa transferable na mali unaenda. Watu wa negative energies, they drain you. Ulikuwa na psyche wanaiteremsha kabisa. But if you sit around the people with the positive energies, hata wewe mwenyewe unachangamka, unakuwa na psyche tu fulani. And that is what I try to do with the people around me. Inaleta ka energy fulani, mnakuwa tu kila time mmechangamka. Mtu anashangaa mbona uko happy wewe all through. Wewe toka hapo kwa negative energies, kuwa na ma positive vibes peke yake. Na pia gratitude, the one I learned from Bi Mkurugenzi, the power of gratitude. Si kila siku complain. Kwani wewe kila siku life yako is a mess? Si kuna ile siku tu uko tu sawa, you are healthy, uko tu umekula, umevaa t-shirt kai yangu, uko tu sawa. Si ushukuru Mungu kwa hiyo kidogo. I pass my information through songs. Nimekuwa nikisema I did a video on gratitude na power, the power of giving. If you can watch that, trust me, with gratitude everything flows smoothly. Mood huwa ikiwa iko chini unakuwa psyched up kwa uko na watu wenye wako na positive energy. Tafadhali, tafadhali. Positive vibes peke yake na gratitude. Hiyo ndio wimbo ya hii mwaka 2025. Negative energies kidogo, Si mahali tuko, peleka na huko mbali. Yeah, and the last thing that I learned from my current boss ni hiyo ya he believes in nurturing and making people better their lives than he or she found you. Sasa wewe imagine wewe ni boss wa mtu, alafu amekuja akiwa hajui kitu na bado anatoka hapo hata akiwa worse, hata ile yenye alikuwa anajua mmechukua yote, haujamsaidia. So mimi nishafunzwa hiyo, anybody you come across, make sure they leave you way better than they found you. So on gratitude, kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa, kakiota kangu haka kadogo kanatosha kunihifadhi kile ulicho nacho, wengine wanaomba, kwa nini hautaki kumshukuru Mungu? So that was the one that I would have used na ndio nimetumia to crown my video for today. Gratitude. Always be grateful for everything that happens in your life. They all have a reason as to why they have happened. Don't be complaining all through, all through. Hadi wakati umeamka tu uko sawa unataka complain. So if you have the same, you learn something positive from your workplace, unaweza share na sisi kwa comment section. Tulearn hata sisi. Mimi hizo ndo nimelearn all through my work experience. Yeah. Hizo ndo vitu nimelearn. The negative ones wachana nazo. Zile zenye unalearn zinakusaidia, songa nazo, build yourself up, become a better person in the society. We do not need just people. We need people who will make our society a better place to live in. Thank you so much for watching my videos. See you in our next episode. Admin is out. Bye bye.